Mambo vipi? Mimi naitwa Snash wa Smart EFD na leo nataka nikwambie ni jinsi gani unaweza ukajiunga rasmi kwenye mfumo wa Smart EFD ili uweze kutoa risiti ambayo inatambulika kabisa na TRA, lakini risiti hiyo unaitoa kwa njia ya kidigitali. Na kama ulikuwa ufahamu Smart EFD ni nini, huu ni mfumo ambao wewe mfanyabiashara unapata nafasi ya kutoa risiti pasipo kuwa na mashine. Ila sasa maswali yamekuwa ni mengi. Je, najiungaje katika huo mfumo wa Smart EFD na inakuwaje? Kitu ambacho unatakiwa kufahamu, huu ni mfumo ambao unakupa nafasi ya kujiunga kwa bei rahisi sana. Unajiunga kwa shilingi 30,000 tu pale kuunganishwa katika mfumo, lakini unalipia 60,000 ambayo hiyo 60,000 unalipia kila mwaka, lakini kujiunga ni 30,000 na 60,000 unalipia kila mwaka. Sasa unawezaje kujiunga katika mfumo wa Smart EFD? Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu, ili kujiunga na mfumo wa Smart EFD lazima uwapigie wenyewe Smart EFD. Kabla hujawapigia Smart EFD, fanya hivi, nenda kwenye simu yako, unatumia Android ama unatumia iOS kwa maana ya simu za Apple, iPhone, nenda katika Play Store ama App Store, download application ya Smart EFD. Kisha kuna sehemu pale utaona imeandikwa jisajili. Utajisajili pale. Ukiingia katika jisajili, itataka tukuweka TIN namba yako, kuweka namba yako ya simu, kisha kuweka neno lako la siri, utaweka pale password. Baada ya pale utakuwa katika application na utaona ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia application. Ila hapa utakuwa unatumia tu mfumo ambao ni demo. Demo kwa maana ya kwamba mfumo ambao sio rasmi. Ndio utaweza kutoa receipt, lakini utaona kabisa kwenye receipt pale imeandikwa demo kwamba hiyo receipt haitambuliki na TRA. Ila sasa ili kuweza kuwa tayari upo rasmi katika mfumo wa Smart EFD na risiti yako unayotoa iwe inatambulika na TRA, piga simu Smart EFD. Kisha kuna vitu ambavyo unatakiwa kuambatanisha pale ambapo utawapigia simu. Kuna vitu ambavyo wao watavihitaji. Unatakiwa kuwa na TIN certificate, sio TIN number. TIN certificate, kitambulisho kiwe ni cha NIDA, leseni ya udereva ama passport ya kusafiria. Hivyo hapo kimoja wapo unatakiwa uwe nacho. Alafu uwe na barua ya maombi. Hii barua ya maombi utakapowapigia simu Smart EFD, wao watakutumia hii barua ya katika simu yako, kisha utaprinti ile barua, utaijaza. Unatakiwa kufahamu ile barua unatakiwa kuiprint na kujaza kwa kutumia mkono wako, sio ujaze kwa njia ya PDF. Hapana, watakutumia barua, utaprinti and then jaza ile barua. Kwenye ile barua jinsi ambavyo ilivyo, utaona juu upande wa kulia kabisa kuna sehemu za dash. Pale juu utaandika jina ambalo la wewe muombaji. Utaandika jina lako, kisha utaandika PO Box. Kama hauna PO Box utaandika mkoa ambao ulipo, ni Dar es Salaam ni wapi. Lakini kama una PO Box, kama PO Box fulani fulani Dar es Salaam, utaandika chini, utaweka tarehe ya hiyo siku ambayo unaandika hiyo barua. Baada ya pale kuna dash ambayo inafuatia chini. Dash ya chini utaandika jina ambalo lipo katika TIN certificate yako. Utaandika jina ambalo lipo katika TIN certificate. Ndio, inawezekana labda TIN certificate yako inasomeka jina lako wewe, lakini biashara yako haiitwi jina lako wewe. Kwa mfano labda TIN certificate imeandikwa jina fulani, biashara yako ni Game Store TZ. Utaandika lile jina ambalo lipo katika TIN certificate, utaweka dash, alafu utaandika Game Store TZ, utaweka hivyo. And then sehemu inayofuatia, hiyo biashara yako ni biashara ambayo inafanya kitu gani, inahusika na nini, utaandika. Baada ya pale chini utaandika TIN namba yako. Ukishaweka TIN namba yako, sehemu ya chini utaweka namba yako ya simu. Namba ya simu hapa utaweka namba ya simu ya mtu ambaye ni rahisi akipigiwa simu atapokea. Hii ni kwa ajili ya uthibitisho wao Smart EFD watakapotaka kukurudia. And then pale chini utaweka sahihi. Hapo sasa utakuwa tayari umeshajaza hiyo form and then unaambatanisha hiyo form na pamoja na vile vitu ambavyo nimekwambia, TIN certificate na kitambulisho chako, kisha unawatumia wao Smart EFD. Sasa hapa kwenye kuambatanisha, kama utaweza kupiga picha vizuri kabisa TIN certificate yako ukiwa na simu, basi hakikisha unapiga vizuri vile vitu vionekane katika TIN certificate na ile kitambulisho chako kionekane vizuri kabisa. Lakini kama unahisi hauwezi kupiga picha vizuri, nenda stationery waambie waskani, kisha wakuingizia kwenye simu yako. Kwa hiyo utatuma barua, utatuma na ile TIN certificate pamoja na kile kitambulisho, utawatumia Smart EFD and then wao kwa muda mfupi watakwambia utalipia kiasi gani, utalipia 30,000 and then baada ya pale utakuwa unalipia 60,000. Hiyo ni huduma ya kuweza kuwa katika mfumo maisha yako yote. Ya 30 kwa ajili ya kujiunga, 60,000 ni malipo ya kila mwaka. Kwa hiyo jumla ni shilingi 90,000 tu. Baada ya pale utakuwa sasa upo katika mfumo wa Smart EFD na utaweza kutoa risiti ambayo inatambulika kabisa na TRA. Na kama utakuwa una swala la kuuliza, unaweza kuuliza kwenye sehemu ya comment hapo chini. Uliza kitu chochote kile ambacho unataka kuuliza. Bwana, mimi naitwa Snash wa Smart EFD. Nadhani mpaka hapo habari utakuwa unayo kuhusiana na Smart EFD.